Karibu Tuzo Online.
Fainali, naiona fainali, klabu bingwa fainali.
Kabisa.
Kikosi nayo wachezaji wote wale, unajua kule kwenye klabu bingwa haina kama vile umvamie mtu, umlukie vile, umkanyage vile. Kama kujisemea kocha wetu Robertino Oliveira, football sio vita. Football unajiachia, umepata pasi, umemwachia mwenzako, mipasi ya kumwaga, mipasi milioni 30, milioni 40 ni vitu vya kawaida, ball position ya kumwaga. Kwa hiyo nina imani kwa kikosi changu jinsi ninavyokiona, inshallah tu. Finali tunaiona kakaangu kwa mara ya kwanza.
Ukitazama pira la Samba Roketo la kocha wenu unaliona linafikisha mahala fulani hivi kwenye ligi kuu. Mnaiona ligi kuu mbele, klabu bingwa, lakini pia mna kombe la Azam Sports Federation Cup.
Yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Target yetu wana Simba ni kuendelea kufika mbali zaidi na ile nafasi tuliokuwa nayo ya saba, tutoke pale kwenye saba, at least sasa hivi tufike kwenye nafasi ya at least tumekosa sana sana ya pili au ya tatu, ndio nia yetu na nia tunaona, ndio maana uongozi wetu umefanya usajili mkubwa sana, usajili wa kutisha, usajili kwa kweli huu ambao Afrika Mashariki na Kati, mimi tangu nimeanza kufuatilia football ni usajili ambao kwa kweli ni mkubwa mno, mkubwa mno, mkubwa mno, na wachezaji wenyewe kila mtu ana uwezo mwenyewe binafsi. Na ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa kila mtu jua anajiachia, Haina kugongana gongana kivile, yani kila mtu anaonyumbulika anavyotaka mwenyewe. Ukiangalia Konde Boy ndo karudi au Ben Klamo karudi, ukija kumwangalia Master Tackling Paulo Inonga Banka, ukija kuangalia Che Malone Fondoh, Sirinda Shoko Mzoba mashine, unaona uchezaji wake Shoko Mzoba, kazi ya Shoko Mzoba inajulikana. Tumemleta kipa yule anaitwa Ayubu Lakledi, nafikiri mwenyewe unamuelewa, kipa ambaye kwanza ukimwangalia kichwa kichwa unaweza mzungu kumbe Mwafrika mwenzetu. Kwa hiyo nashukuru sana viongozi wetu walichokifanya.
Maana yule kipa zaidi ya muda kamshare.
Yule kipa, kipa mzuri yako sisi ambao tunaangalia angalia mashindano makubwa makubwa kimataifa tunamuonaga yule.
Sema tujamuona pasi milioni. Umemwona kwenye mazoezi?
Timu yake ndo Falbati ndo umeona mabingwa. Kwa hiyo unaona na Morocco ndo katika viwango vya soka Afrika sasa hivi unaona wako nafasi gani. Na licha hivyo ukiangalia yeye kama yeye tumemleta kipa mmoja ambaye mwenye uzoefu wa hali ya juu, na juzi kati hapa alienda kwao Morocco, mamake kidogo alikuwa anaugua ugua, kujiandaa na kikosi chetu cha Simba Sports kwa ajili ya kuandaa mazingira ya kucheza mechi na Power Dynamo. Kwa hiyo tumejipanga, tunajiamini mno. Kwa hiyo mechi za Waarabu tunaangalia, mechi za Kiarabu tunaweza tusema hapana. Golini tukamweka hata Salim. Mechi zile zile na ndugu zetu wengine kama Nigeria na nani, Goma tunatia yule pale Mwarabu, si unajua eh? Kwa hiyo ni kipa ambaye mwenye kujielewa, mwenye kujiamini, si masiala. Ukija ukiangalia katika Afrika Mashariki na Kati kupata kipa mwenye jina la Ayubu, majina ya Ayubu, majina ya Moses ni majina ya watu wachache sana.
Ya Ayubu. Machache kabisa.
Machache sana. Kwa mfano kama kule kwetu Mblati, si unajua mimi ndo Zidane wa Mblati zote, jina la Moses unaweza kukutana nalo mimi peke yangu.
Right.
Kwa majina ya Ayubu wapewagi watu ovyo ovyo kama majina ya watu wetu wengine wengine. Mtaa mzima unaweza kukuta watu 10 wote mna jina hilo moja, hapana. Kwa hiyo Ayubu Luck Lady jina lake lenyewe unajua kabisa Ayubu, nafikiri unafahamu eh?
Kwenye Mungu.
Ayubu mtu wa Mungu. Watu wapewagi majina Ayubu mvumilivu. Kwa hiyo na imani tutafika mbali tu kakangu, na imani mno, na imani mno.
Sawa, tumalize na Power Dynamo. Mlicheza nao kwenye mechi ya kirafiki Dar es Salaam na mlipata ushindi. Unaiona itakuwa ni mechi ya namna gani? Na mnaanzia kwao nyumbani, wao ni kama walishawasoma wakati wamefika Dar es Salaam.
Sio mechi nyepesi, ni mechi kubwa, na ndio maana unaona tumeanza hatua hii. Wao walitoka chekechea wamekuja nao university, walianzia chekechea nao.
Hivi na wenyewe wameanzia raundi ya kwanza. Chekechea.
Kama ndugu zetu, majirani zetu nao walianzia chekechea.
Kama ndugu zetu. Wakati nyinyi mmepumzika tu.
Wakati sisi tumepumzika tuko tunasubiria kule
Wakubwa Ahli Wydad,
wakubwa wote tulipumzika.
wazee wa Super League.
Tulio Super League.
Super League.
Super League, African Super League.
Mlikuwa mnasubiri chekeche lipite kwanza.
Kwanza mimi mwenyewe hapa najisikia raha sasa hivi, mimi ni shabiki wa
Yaani ukiambiwa klabu bingwa imeanza mpaka unashangaa, kumbe imeanza.
mimi mwenyewe vile vile hapa si shabiki wa Super League kakaangu. Kwa hiyo ndo kama unavyoona mzee wa mipasi milioni. Kwa hiyo yote kwa vyote, nachotaka tukwambia wana Simba zangu, ni mechi tafu, mechi kubwa. Hata rafiki zangu wa Simba Sports yule ambaye yuko Atlanta Georgia America, yule anaitwa Gusto Kabalaka. Gusto Kabalaka yuko Atlanta Georgia America. Anaelewa kwamba Simba ni timu aina gani, yeye aendekeze dua Na sala. Hata Resoni Mwangangi yeye yuko Uingereza hapa naye dua na sala ndio kila kitu. Hata ndugu yangu Aji Abdalla ambaye yeye yuko Tokyo Japanese, dua na sala, kwa sababu unajua Simba tuna kijiji cha watu bila kumsahau Hussein Alalei naye yuko London Uingereza, dua yani wale Simba Sports wote wa Mamtoni wale wakiweka dua na sala popote walipo, maana walipo wao na sisi Simba Sports tupo. Simba si unajua wazee wa aeroplane Kwa wengi yani dunia nzima unapokwenda kwenye dunia hii huwezi kuwakosa Simba Sports.
Wazee wa kupaa.
Kwa hiyo walipo wao dua na sala, unajua tukimtanguliza Mungu wetu inshallah tutafanikiwa kakangu. Kwa hiyo
Kwa sasa kwa Simba ya usajili ya msimu huu, kuna klabu gani pasi milioni inakutilia mashaka? Kuna Majant, Al Ahly, Wydad, Mamelodi, Kaizer na watu wengine wengine. Klabu gani ambayo sasa hizi unaweza kusema hii tukikutana naye shughuli itakuwa ni pevu sana
sina timu yote ambaye inanipa pressure aina yote, na ndio maana sasa hivi hata ile slogan yangu yani kwa timu yangu jinsi usajili uliofanyika huu, wachezaji niliokuwa nao wana
kabisa? Hata aje namba moja sawa. Lakini bado kama inaonekana hakuna muunganiko, yaani bado shughuli hatujaiona hiyo.
kaka shughuli tushaiona na shughuli ndio hiyo.
Mabiliani yale mapasi yale.
Wachezaji niliokuwa nao wote uwezo binafsi, kila mtu ana uwezo wake binafsi na mashindano ya kimataifa nafikiri anajulikana, uwezo wa mtu binafsi unajulikana, haina kugongana, kila mtu anajiachia, mipasi ya kumwaga, ball position. Mimi sina hofu na mtu wa aina yote, na ndo usajili huu sasa ndo hata ile slogan yangu ya kusema Simba sio kuku na Simba anyatiwi ndio hapa. Sisi wengine wote tuchobakia hapa ni kuombea dua tu wachezaji wetu wasiwe na injury ya aina yoyote ile. Kwa hicho ndo kitu tulichobakisha sisi. Kaka mkubwa Jabu Hamisi wa Zanzibar, dua tuendeleze. Sako kaondoka, Propera Mashine kaja Aubin Klamo, naye vile vile ni mzee wa kunyunyiza. Sunda Edi Mashine, tusiwe na wasiwasi. Hata huku Kigamboni yupo rais wa Kigamboni, Mao Kigamboni. Dua, unajua dua ndo kila kitu. Unajua mchezaji akiwa na injury, akiwa na hivi kidogo inakuwa haiswi. Kwa hiyo dua na sala ndo kila kitu.
Bana, sisi tumalize. Una chochote cha kuambia wana Simba sasa kwenye safari yao ya kuelekea kule Kitwe Zambia huko?
Atujipange, ambao Mwenyezi Mungu atatupa uwezo wa kwenda Zambia, inshallah twende Zambia tukaisupport timu yetu. Tuliobakia Dar es Salaam hapa ni dua, tuna sala tukimtanguliza Mungu wetu. Pasi na shaka mzee wangu bila kumsahau kipenzi wa Simba Sports, mzee wangu Mtika wa Ilala huko, kwa msikiti wa Tako Ilala hapo kwa Abubakari Mwasema, imamu wa msikiti wa Tako Ilala Abubakari Mwasema, mzee wangu wa mafuta Tanga. Dua sisi wengine na sala ndo kila kitu. Tusio na wasiwasi na yote. Tukiweka dua na sala ndo kila kitu. Sharifu Jumbe watandika hapo, anajua dua, bila dua fanikiwe. Kila hatua zetu sisi dua, kila hatua dua. Tunakwenda Zambia sisi, wao dua na sala, inshallah tutafika mbali. Yani mechi hii dua na sala ndo vitu vinavyotakiwa vikubwa mno. Dua na sala ndo kila kitu. Parko wangu vile wa Moshi, nachomwambia parko wangu Evans, dua na sala ndo kila kitu. Dua na sala ndo kila kitu. Dua ndo na sala tu basi. Kaka, sina mengi kibile.
Sawa, tunamalizaje?
Sina mengi. Kipofu au ni kinyaa kaka?
Kiponi kinyana.
Kipofu au ni kinyaa?
Basi tumalize.
Mshamba elewi.